Gilly Bonny Online TV.
Baada ya uongozi wa Yanga na timu ya Young Africans kwa jumla kuhusishwa kutaka kumsajili mshambuliaji nyota wa timu ya Cape Town City ambayo imepanda, ambayo ni ligi kuu ya Afrika ya Kusini, baada ya mshambuliaji wao kuonyesha makali mengi sana, Yanga wakaanza kutuma salamu za kumnyatia mshambuliaji huyo kutokea timu ya Cape Town. Mmoja wa washambuliaji hatari sana anayefahamika kwa jina la Mayo, mshambuliaji ambao kama Yanga wangefanikiwa kumpata seni yake, basi hakika alikuwa amempata mshambuliaji bora kweli kweli. Mmoja wa washambuliaji ambao wenye uwezo wa kila kitu uwanjani, ana uwezo wa kufunga, ana uwezo wa kuassist, ana uwezo wa kutengeneza, ana uwezo wa kufanya kila kitu akiwa kwenye uwanja. Mmoja wa wachezaji ambao wenye kasi kweli kweli, amekuwa akihusishwa na hata kujiunga na vilabu vikubwa pale nchini Afrika ya Kusini ikiwemo Kaizer Chiefs, Orlando Pirates, Mamelodi Sundowns, lakini Yanga nao wakaamua kuingia mazima kutunishiana misuli na vilabu vikubwa vya pale nchini Afrika ya Kusini kwa ajili ya kuhakikisha wanaipata saini ya Mayo. Yanga wanataka kumsajili Mayo kwa ajili ya kuimarisha safu yao ya ushambuliaji kuanzia winga zote za pembeni, kwa maana namba 7 na namba 11, kitu ambacho Mayo amekuwa na uwezo mkubwa wa kucheza namba hizo za pembeni, kitu ambacho kama Yanga watafanikiwa kumpata mshambuliaji huyo basi watakuwa wamelamba dume. Mmoja wa washambuliaji ambao wana kasi, wana uwezo wa kupiga chenga, wana uwezo wa kufunga, ndio kiongozi wa magoli kwenye timu ya Cape Town. Sasa kupitia peji ya Instagram ya Cape Town wameandika hivi: Khanyisa Mayo, mshambuliaji wa Cape Town City, ameongeza mkataba wa kuendelea kuitumikia timu hiyo mpaka mwaka 2028. Khanyisa Mayo alikuwa akihusishwa kujiunga na Yanga, hivyo Yanga wanatakiwa kuvunja mkataba huo ili waweze kumsajili mshambuliaji huyo. Mayo ligi kuu ya Afrika ya Kusini amefunga jumla mabao 12 sawa na Peter Shalulile wa Mamelodi Sundowns. Wananchi wanatakiwa kuvunja mkataba. Kwa hiyo ili Yanga waweze kumpata Mayo ni lazima waweze kuvunja mkataba. Mayo, mshambuliaji wa Cape Town, ameongeza mkataba kuendelea kuitumikia timu hiyo mpaka mwaka 2028. Mayo alikuwa akihusishwa kujiunga na Yanga, hivyo Yanga wanatakiwa kuvunja mkataba huo ili kuweza kumsajili Mayo. Katika ligi kuu ya Afrika ya Kusini tayari ameshafunga jumla mabao 12 akiwa yuko sawa na Peter Shalulile yule wa Mamelodi Sundowns, mmoja wa washambuliaji hatari sana ambao wanaimbwa sana kwenye vilabu vikubwa na barani Afrika. Kwa hiyo kama Yanga watafanikiwa kumpata Mayo, basi watakuwa wameenda kutibu ule ugonjwa wao, maana kumekuwa na stori nyingi kuhusiana na washambuliaji wake. Wengine wanasema washambuliaji wa Yanga hawana uwezo wa kupiga chenga, washambuliaji wa Yanga akili yao ni uwezo kukimbia, lakini kama Yanga watafanikiwa kumpata Mayo watakuwa wameenda kuimarisha vizuri ule ukuta wao wa ushambuliaji, kwenda kupunguza ama kumpunguzia kazi Fiston Kalala Mayele. Tusubiri tuone wananchi wana uwezo kwenda kuvunja mkataba wa Mayo, ama wananchi watasubiri mpaka mkataba uishe, ama wananchi watachanchigia angani na kuachana na Mayo kwenda kutafuta mshambuliaji mwingine ambaye atakuja kumsaidia Fiston Kalala Mayele, ambaye ndiyo mshambuliaji anaonesha kufanya vizuri zaidi kwenye kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Subiri tuone sinema lini itafika mwisho. Yanga watanufaika na Mayo ama Yanga wataamua kuachana naye na kuendelea na shughuli nyingine.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.